Okay, yes, wana Jodaka Standard TV, tupo ndani ya studio za Jodaka Standard TV, nami ndo Fabdigo kama presenter wenu wa kila siku kuwaletea habari zilizojiri katika michezo, nami ndo Fabdigo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel hii hapa. Habari tulioileta leo ni habari nzuri inayohusiana na uchambuzi au tetesi za usajili zikiwa zinaendelea kwa mechi kwa timu nyingi sana hapa barani Afrika na Ulaya kwa ujumla, lakini vile tukija sana katika klabu moja kongwe hapa Tanzania, klabu ya Yanga na Simba ambazo ni klabu mbili, japo mwanzoni nimesema moja. Simba na Yanga ni timu ambazo zipo kwenye tetesi za usajili kwamba ni wachezaji gani wanatakiwa watolewe na kuongezwa wachezaji fulani ili waweze kujiimarisha katika vikosi vyao na michuano ile ambao wanashiriki, ikiwemo Simba Sport Club inashiriki klabu bingwa Afrika na ligi kuu na FA Federation Cup ya Azam. Yanga inashiriki kombe la shirikisho CAF, vile vile inashiriki ligi kuu na FA Federation Cup. Siku ya leo tumeleta kwamba Luis Miquissone anaongelewa zaidi sana kwamba naenda Yanga na Simba, lakini mkataba unaonesha kwamba yeye anahitaji kwenda Simba, maana hata alivyouzwa kwa National Al mkataba wake unambana kwamba kama anarudi Tanzania lazima achezee Simba kulingana na mkataba aliosaini. Jodaka Standard TV tukifuatilia kiundani hii taarifa ni kulingana na kitu fulani kwamba mwenyewe huyu anaitwa Luis Miquissone kwamba anaripoti kwamba yupo Dar es Salaam, hizi tunazoziita ni yani kwamba chini ya carpet, kwamba yupo Dar es Salaam akiwa na anaongea na wachezaji fulani fulani wa Simba Sport Club. Ameonekana Instagram na akiwa na Chama Mwamba wa Lusaka kwamba Chama kama anamtania kwamba je, kiwango chako kitakuwa kama kile kilipokuwepo zamani au kimeruzi? Yani Chama alikuwa anamtania Luis Miquissone. Luis Miquissone akiwa anaendelea kucheka asiongee kitu chochote, lakini vitendo vinaonyesha tabasamu. Sasa jifikirie, je, Chama na Luis Miquissone walipiga lini hilo picha wakati ni ya sasa hivi? Na nini, kwa nini ameongea maneno kwamba kiwango chako kitakuwa vile ilivyokuwa? Kama ingekuwa ya zamani asingeongea hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Habari ya Miquissone ipo kutimizwa katika Simba Sport Club.